And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Are you ready? A man from the West, ladies and gentlemen, give it up for MAWEST!
Jamani, Watanzania wanajua kususa. Yaani wakiamua kususa wanakususa kweli. Unaweza ukapiga picha kali ukaweka status. Ukaangalia hamna mtu ameview, ukaanza kujipendekeza kujibu status za watu na reply hamna kitu. Unabadilisha DP, unaingia kwenye magrupu hamna mtu anaangalia. Yaani umeweka status ya asubuhi mpaka jioni unakuta ameview mtu mmoja ambaye ni wewe. Watanzania wanakera kichizi kwa sababu hamna kitu kinaniboa kama ile tabia ya mtu unamtumia message vipi? WhatsApp anaanza unaona pale juu typing, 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 typing. Afu anakujibu poa. Mpaka unajiuliza, ile neno alikuwa anaandika muda wote ama WhatsApp yake na kigugumizi. Kuna vitu vinauzi. Mimi hamna kitu kinaniboa kama mtu anaandika message WhatsApp afu anaifuta. Kwani uandike message uifute? Kwenye kufuta message pale kuna option mbili, kuna delete for everyone, delete for me. Kwani usidelete kwa ajili yako tu? Kwa nani amekuomba unisaidie kufuta? Hicho ni kierere. Yaani mimi ukinitumia message WhatsApp ukiifuta, usije ukadhani eti mimi nimuelewa nitajua ulikosea. Hapana. Mimi ukinitumia message ukifuta najua ulinitukana. Yaani ulikuwa mahali umeshiba ukakaa na bando lako ukantext shenzi, pumbavu. Mimi ndo unaona hivyo. Jamani, chuki haijengi. Mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa namchukia sana kaka yangu kwa sababu alikuwa anajifanya ndo mkubwa kuliko mimi. Siku hiyo mzee akatoka kazini akaniambia nenda kakate kiboko unisaidie, nataka nimnyooshe kaka yako leo ameniuzi sana. Unajua siku nilikuwa na furaha sana, yani nilimhagi kwanza mzee. Nikaenda kuchukua panga. Yaani nilikata fimbo rundo, kwanza nikawa najijaribu nazo kama zinauma yani. Mpaka nikapata fimbo moja ambayo inauma kuliko zote. Nikaipeleka nyumbani, nimefika nimempa tu mzee hivi, mzee ananiambia we vipi unaenda wapi? Yaani bora leo umekata fimbo nzuri ambayo ikikuchapa utasikia. Kwa sababu kila siku nakwambia usirudi nyumbani usiku unapuuza. Unajua ile siku nilichapa, ushai kuchapa hadi ukapoteza mwelekeo? Yaani unaambiwa haya ondoka afu juu uende wapi, unazunguka sebuleni kama nzi. Yaani hiyo siku ndio ilikuwa hivyo. Maisha yamebadilika sana jamani. Ukiachana na kwamba nilikuwa namchukia kakaangu, kuna michezo ambayo natakiwa usijaribu hapa duniani hata siku moja. Mimi siku moja nilimpa rafiki yangu namba amtext demu wangu amtongoze nione kama ananipenda kweli, kumpima uaminifu. Yaani mpaka leo ni siku ya pili hawapatikani hewani. Na wameniadi kwenye grupu la WhatsApp la harusi yao. Niko kwenye kamati ya mapambo. Sasa watajua wajui, yaani mchongo nimewapa mimi afu wananigeuka. Kitu mnachoenda kufanya sasa, yaani message alizonitumia zote yule mwanamke hizo chat naye naenda kuzitoa photocopy. Yaani ukumbi utarembwa na message hiyo siku. Dunia ina wanawake wa aina nyingi sana, lakini hakuna wanawake wazuri kama wale wanaume ambao tunaotaga ndotoni. Unajua wale wanawake wanakuwaga tofauti sana. Yaani unakuta uko na pisi kali, yani imekuelewa hata hujamtongoza, hujapata zile kashikashi. Mpaka unamuuliza wewe unanipenda kweli ama unataka kunichezea? Wanawake wa ndotoni wanakuwaga vizuri, yani wanakuwaga wanahitaji muda wako tu, wanahitaji pesa. Mpaka najiuliza wanaishije hawa? Yaani mimi kuna mwanamke nilimuoa kwenye ndoto, hatukushirikisha wazazi wake. Ilikuwa noma. Yaani siku hiyo wazazi wametutafuta, yeye alikuwa mtoto wa kishua. Wazazi wamenitafuta kichizi yani. Siku hiyo nikawa nimekaa naye namwambia uko na mimi nitakulinda kufa na kuzikana. Usingizi si ukaisha bwana. Thank you guys. My name is Mike.
Are you ready? Give it up for my man, Hallelujah!
Baba unashughulika DJ, pole. Oi, ni gani? Can I get Luya? We wanna laugh. Let's go. Nakubali na. Jamani wauni sio wa kuwasikiza, wamenijaza. Oya mwanangu mbuti kama Kanye West mwanangu. Oya Luya we Black America mwanangu. Nyie? Basi sawa. Ujue kuna tofauti kati ya familia na kaya. Sawa.
Hivi ni vitu viwili tofauti. Wabongo wengi wanachanganya. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kila muda ukisikia neno kaya kwenye taarifa ya habari linaambatanishwa na vitu vibaya. Serikali imetenga milioni 800 kwa ajili ya kusaidia kaya maskini. Umeona? Kaya maskini. Watu wanakosea. Unakuta kuna mtu anasema eti naitwa Kalunde, anatokea katika familia ya watoto 9. Familia ya watoto 9, hiyo ni kaya. Sio familia, ni kaya. Watoto wa kwenye familia, wale watoto wanaishi vizuri. Kwanza wanakuwa wachache, wawili au watatu hivi. Alafu wanaishi vizuri, yani wanaishi kwa kufundishana. Kila moment wanaitumia kufundishana. Yaani unaweza kukuta kuna mtu anamwambia Junior, hicho ambacho unakula ni chungwa. Chungwa kwa Kiingereza linaitwa orange. Orange ina vitamin C. Imeisha. Sisi tunaoishi kwenye kaya tunatishiana. Ni vitisho kwenye kila moment. Bro wako anakuambia tu, wewe endelea kufakamia hilo chungwa. Meza mbegu utaota mti. Ukiangalia kwenye familia watu wako selfless, sawa. Ni watu ambao wanafikiria watu wengine zaidi, ujue. Watu wanaoishi kwenye familia wanafikiria watu wengine zaidi, hawajifikirii wao, sio watu selfish. Yaani unaweza kukuta mtu, wish za mtu ambaye anaishi kwenye familia zinatofautiana na wish zetu sisi kwenye kaya. Wish za kwenye familia unaweza kukuta kuna mchizi yuko Kariakoo kwenye ndinga. Amekiona kiatu kidogo anasema, I wish ningekuwa na mtoto mdogo ningemnunulia kile kiatu. Sisi ikinatuhusu sisi kwamba oya ningekuwa na mguu mdogo, cheki ule mjordani. Mimi am proud kwenye kuishi kwenye masuala ya kaya huku. I'm proud kwa sababu kwenye kaya ni sehemu ambayo sisi tumelelewa na jamii nzima. Kuna love la kutosha kwenye kaya ujue. It's hard kulala na njaa kwenye kaya kwa sababu kuna ushirikiano mwingi sana. Wanasemaga maji yakizidi unga sijui pika uji sijui whatever whatever, lakini kwenye kaya maji yakizidi unga majirani wapo. Ongea vizuri na watu, nenda. Alafu kuna kakauli ketu tunakatumia eti mama anazima unga wa kukazia ugali. Ugali wana ukazia unga. Unga wa kukazia ugali. Na kuna kipindi hii kitu wanaoifanya wamama, unakutana na ugali chotara. Ushaikula ugali chotara wewe? Yaani mmeenda kwa jirani wa kwanza, sawa? Mmeomba unga, nyie mnapika ugali wa sembe. Mmeenda kule mmepata unga wa dona. Umeuleta haujatosha. Mnaenda kwa jirani mwingine. Mnaomba wa miogo, mnarudi. Ukipika huo ugali unakuwa una ladha hizi tatu tofauti. Yaani unajua unautafuna ugali unaona mlaini mgumu kati, mlaini mgumu kati, mlaini mgumu kati, mlaini. Auamini yani kwamba Watu ambao wanaishi kwenye familia walikuwa wanajaliwa sana, unajua hata kama kipindi ambacho wanasoma skuli. Yaani unakutana na mtu amepewa boksi zima la peni kwamba zikisha mimi huwaga nazichukua tu na zikiisha. Sisi kwetu kaya ilikuwa ni mchakato. Ujue peni na mchakato wake. Umemaliza peni, kwanza unaanza kulaumiwa. Hey, unachoandika sasa ni nini Fred? Peni si tumekununulia sasa hivi. Ukishaisha kulaumiwa hapo, tunakuja kwenye swala lingine sasa la evidence. Lazima kuwe na evidence. Ujue kwenye sheria wanasema kwamba you are innocent until proven guilty beyond reasonable doubt, right? Sisi kwetu wanakuambia your pen is not finished until it is proven finished beyond no ink. Yaani unajua uje na peni na iwe nyeupe itakate, ndo wanasema hii imeisha. Unajua kuna ifika kipindi unakuta umepoteza peni, right? Na muda wa kuitumia ile peni umeisha. Unaanza kuact kama wale wanaonunua feni mbovu mtaani. Wao unatangaza kwenye madarasa. Mwenye peni ya selo ambayo imeisha nanunua, bomba la peni ya selo inayoisha nanunua. Nanunua. Kwa sababu bila hiyo haupewi mpya. Nimekuja kugundua kwamba kuna stage 4, sawa, za kuomba viberiti. Stage 4 ambazo zinatumika sana kwenye kaya. Stage ya kwanza ni mtu anaazima kiberiti, anakirudisha kama kilivyo, hiyo one. Ya pili ni mtu anaomba njiti moja na anakuja na evidence na boxi kabisa. Sawa, unampa. Wa pili anaomba njiti moja, ana kijiganda. Na kiganda cha pembeni kile kiubavu cha brown hiki. Unampa. Watatu ni wale anaomba njiti moja, ana ganda, ana box, ana chochote, au ndo makontawa yani. Anaomba njiti na anajua anavyoenda kuifanya yani. Akifika pale karibu na jiko la gesi kuna namna kwenye kasakafu yani sha, sha, kitu kinawaka nini fresh. Sijui huyo mtu ilikuwa jadi watu wakagundua kwamba sakafu ina uhusiano na nani. Yaani mtu alikaa akaona oya kuna kitu hapa kwenye sakafu. Ilikuweje yani creativity gani ikatumika hadi akawasha? Kuna tofauti kati ya lango, sawa, mlango na ngoo, right? Lango ni lile kubwa zuri, hilo ni lango.
Sawa. Mlango nao ni mzuri na unang'aa, hata kwa mbali watu wanapigia picha. Test Chocolate anaongoza kupiga picha kwenye mlango. Ngoo ni ile ambayo nyuma kuna zedi mbili zimeungana. Yaani ngoo ina masharti yake, na watu wengi wanaishi kwenye ngoo. Ngoo zina masharti yake. Yaani ni mlango ambao una masharti. Kwenye kufungua mtu utasikia unaunyanyua. Yaani ngoo kuna namna unanyanyua. Alafu ngoo inaenda na nani? Na hali ya hewa. Kipindi cha mvua ngoo haifungiki. Oya, ushavimba huo mwanangu. That was all.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.